Tunapoadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, Media Day, bado zipo changamoto lukuki kwa wanahabari wa hapa nchini kuweza kuwafikia wananchi hasa waliopo pembezoni ili kero zao ziweze kusikika na hata kupatiwa ufumbuzi. MbeyaYetuOnlineTV imeingia mitaani na kukutana na baadhi ya waandishi wa habari na kutaka kujua changamoto wanazokumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Wanahabari wa sasa hivi hawatafuti, hawaendi kule kijijini, vijijini wakaandika habari, wanajifungia ndani tu. Kweli ndio uhuru wa vyombo vya habari? Lazima na nyinyi muwe mpanuke, mfunguke, muende kule. Mnasema uhuru wa vyombo vya habari, lakini still bado umejifungia ofisini. Maana yake nini?
Wananchi walioko maeneo ya pembezoni bado wanakabiliwa na changamoto nyingi ambazo kimsingi sisi wanahabari ndo tungepata nafasi au tungekuwa na bajeti ya kututosheleza tukawafata kule waliko, tungeweza kwenda kuziibua zile changamoto na pengine wahusika ambao ni serikali na wadau wengine wangeweza kuziona zile changamoto na pengine kukawa na mipango mikakati ya kwenda kuwasaidia wale watu na wao wakafikia hatua ya kuishi maisha ambayo ni bora kama ilivyo huku mjini. Kuna vijiji viko ndani, ukienda kama Sipa, Kambi Katoto kule, watu huduma ya maji kuipata wala hawana mategemeo ya kwamba watayapata lini maji safi na salama, ambao kwa mijini tunaona walau kuna uafadhali kidogo, na hata wa hapa mjini wanapokuwa wamekosa kwa kiasi kidogo, wakipiga kelele, kelele zao zinasikika na kuonekana kwa mamlaka husika. Lakini mtu aliyeko Kambi Katoto kule, aliyeko Matwiga kule Chunya, anapigaje kelele, anafikiwaje na mwanahabari ili zile kelele zake na yeye za kutaka hayo hayo maji safi na salama ziweze kuzifikia mamlaka husika?
Ambacho mimi pengine naweza nikasema ni kuhusiana na sheria tulionayo ya huduma ya vyombo vya habari. Ukiisoma na kuifuata zaidi, bado ina changamoto. Mimi naona bado ina changamoto kubwa sana, na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa saizi waandishi wa habari tumeacha kuandika habari, tunaandika taarifa. Unamsubiri kiongozi aseme, lakini huwezi kuibua kile kinachomgusa aidha mwanasiasa au kiongozi yoyote. Unaogopa kwamba nikiandika hiki, umma ukijua hiki, huyu ambaye ni mtunga sheria anaweza akanichukulia sheria au kunifanya kitu chochote kile.
Leo ikiwa ni siku yetu, siku ya uhuru wa vyombo vya habari, kuna vitu vingi sana ambavyo waandishi wa habari na tunakutana na changamoto nyingi sana, nyingi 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 sana. Kwanza kabisa ikiwemo swala zima la kwenda kuchukua habari. Unaweza kwenda kuchukua habari sehemu, lakini ukawa unapata vipingamizi kwamba labda wale watu ambao unataka kuwahoji kama wanakuwa wanagoma kuzungumza, au kamhitaji kiongozi fulani akawa amegoma kuzungumza. Hiyo ni kwa upande wa wale ambao umeenda kuwafuata. Lakini kitu kingine ni nani? Changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni kutoa story. Yaani unaweza kuwa umepata story lakini mtu mwingine akakutisha kwamba hiyo story sitaki uirushe, sitaki uifanyie wala sitaki izungumzie sehemu yote ile. Anagoma kuizungumza. Na mwingine inawezekana akawa amefanyia ni kitu kibaya kabisa, lakini ukamwambia kwamba bwana, hebu njoo tukizungumze hichi kitu, anagoma kabisa. Yaani watu hawana ile elimu kwamba atoe kitu asikike afanye nini, anakuwa anaogopa.
Hapa tulipata fursa ya kuzungumza katika moja ya kituo cha redio jijini Mbeya ili kuhamasisha jamii ya wanahabari kuwafikia wananchi waliopo pembezoni badala ya kubaki mijini, ili sauti za waliopo pembezoni zipate kusikika.
Kuna kero nyingi maeneo ya vijijini. Kuna kero za maji, kero za miundombinu, kero za pembejeo. Sasa waandishi wa habari tukifika maeneo ya vijijini, basi sauti zao wale wananchi maskini ambao hawana sauti, bali sisi ndio visemeo vyao, basi washika dhamana nadhani wanaweza kuchukua hatua juu ya.
Kutoka Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.